Na akasema katika surati Rum, anasema subhana, faaqimu wajhaka, faaqimu wajhaka liddini hanifan, simamisha dhati yako, elekeza dhati yako lidini, katika dini ya haki ambayo ni Uislamu. Hanifan, hali ya kuepukana na dini zote, hali ya kuepukana na dini zote, bali wewe imani yako, tauhidi yako ielekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ameiumba mbingu, Allah ambaye amewaumba wanadamu. Basi na wewe elekeza dhati yako kwa huyo Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Ameyafanya hayo antakulu, msije mkasema yaumal qiyamati, siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, ay li alla taqulu yaumal hisabi inna kunna an hadha almithaqi, sisi kutokana na makubaliano haya wal iqrari, na kukiri huko birububia, kwa uungu wa Allah, ghafilin, tulikuwa hatujui, lam nunabbaha alaihi, hatukuzinduliwa. Kwa hivyo Mungu ndio amekuja kutuzindua. Au takulu, amefanya hivyo Mwenyezi Mungu msije mkasema innama ashraka abauna, hakika si vingine walionza jambo la ushirikina ni wazazi wetu, min qablu, kabla ya sisi kuzaliwa, wa kunna dhurriya, sisi tumekuwa kizazi, min ba'dihim, baada ya wazazi wetu. Kwa hivyo sisi kama tumeabudu masanamu, tumeabudu baada ya kuwaona wazazi wetu. Kukosa kuwaona wao, na sisi tusingeliabudu masanamu. Hili nalo Mwenyezi Mungu hataki mtu kuja kulisema siku ya Kiyama. Au takulu, au kuja kusema innama ashraka abauna, walioanzisha ushirikina ni baba zetu, min qablu, kabla ya sisi kuja, wa kunna dhurriya, sisi tulikuwa kizazi, min baadihim, kilichokuja baada ya wao kutangulia. Ay walikai la taqulu, walikai la taqulu, ili msije mkasema yaumal qiyamati aidha nahanu ma ashrakna, kwa uhakika sisi hatukuwa washirikina. Wa innama qalladna abaana, hakika si vingine tumewafata baba zetu. Wattabana minhajahum, tumefuata njia zao. Fanahanu maadhuruna, basi sisi tunastahiki tupewe udhuru kwa sababu hili hatukulianzisha sisi. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akazileta aya hizi kuwakumbusha walimwengu kwamba yale mabovu, yale mabaya, ule ushirikina, yale machafu ambayo tunaweza tukayakuta kwa baadhi ya wazazi wetu, sisi hatulazimiki kuyafata yale kwa imani ya kusema tumeyakuta nayo wazazi wetu, bali wajibu wetu kumuangalia Mwenyezi Mungu anasemaje kwa hayo tuliyokuta nayo wazazi wetu. Tumefahamiana eh? Ehe. Tayib. Afatuhulikuna, hataki Allah watu waje kusema afatuhulikuna, unatuangamiza ya Allah, bima faala almubtilun, kwa makosa walioyafanya watu wa batil, watu waovu, unatuadhibu sisi ya Allah, bima faala almubtilun, ay afatuhulikuna biishraki man ashraka, unatuangamiza kwa ushirikina wa wale walioshirikisha, min abaina almudhillina, kutokana na baba zetu wapotevu, baada tibaina minhajihim, Baada ya sisi kufuata miongozo na njia zao, ala jahali minna bilhaqi, kwa sababu sisi tulikuwa hatuijui haki, ndio maana tukawafata wazazi wetu tukidhani wako katika haki. Kwa hivyo usitupatishe adhabu ya Rabbi. Hili nalo Mwenyezi Mungu halitaki, ndio maana akaleta aya hii kukuzindua. Sawa? Tayib.